Of the impossible. Jesus is the answer of the impossible. And our subtopic is look to Jesus and live. Yaani mwangalie Yesu ili uweze kuishi. Kama vile wimbo unavyosema, tazama ishi sasa, umtazame Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Kwa hivyo tazama Yesu ili uweze kuishi. Ina maana ya kwamba mtu yoyote ambaye anaweza kukufanya ukaishi maisha ya uhai ni Yesu tu peke yake. And he is the main source of our faith. Jesus Christ is the main source of our faith. Nataka niseme ya kuwa siku ya leo ama asubuhi ya leo ya kuwa ni rahisi sana kuishi maisha ambapo mahitaji yetu yote tunaweza kuyapata. Tunaweza kuishi maisha ya kutokuogopa katika maisha yetu. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kukabiliana na majaribu ama mambo magumu na mazito kwa ujasiri. Kwa hivyo ni rahisi sana. Kwa hivyo usiseme eti haiwezekani. Asubuhi ya leo nataka nikwambie kuwa inawezekana kuishi maisha ambayo mahitaji yetu yote tunaweza kuyapata, ama tunaweza kukabiliana na majaribu na mambo magumu na mazito kwa ujasiri. Kwa hivyo leo tunazungumzia ya kwamba tuangalie Yesu ili tuweze kuishi, ili tuweze kukabiliana na mambo mazito. Maana hii dunia tunapitia mambo mazito na kila mmoja kuna mambo ambayo anayapitia. Hata mimi mwenyewe kuna mambo ninayopitia, lakini kuna uwezekano ya kuwa tunaweza tukabiliana na hali kama zile, bora tu tuwe na kitu kinaitwa kuamini Yesu Kristo anaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kitabu cha Hesabu 21 ama Numbers 21, kuanzia pale ndipo tutasoma. Kitabu ni cha Hesabu, Hesabu ama Numbers. Sijui kama kuna mtu pale amepata hapo mahali ili tuweze kusoma kwa haraka. Hesabu ama Numbers. Numbers 20, 21. Inasema nini Biblia? Biblia inasema Numbers 21, chapter 21 verses 4. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuzunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki kidhaifu ama dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu wakaumwa, watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumenung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo hataishi. Amen. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba hakaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Ikawa kama vile Musa, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba hakaishi. Sema amen.
Amen.
Musa akatengeneza ile nyoka ya shaba, na yoyote yule aliyeumwa aliweza kuitazama ile nyoka na anaweza kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliweza kuishi, hakufa. So hivyo hivyo the Old Testament huwa ni kivuli cha New Testament.
Na nyoka ni antitype of Christ, huyo nyoka wa shaba. Maana kama vile Musa alipomweka yule nyoka wa shaba pale, hivyo hivyo Yesu Kristo naye alisulubiwa msalabani. Amen. Yule nyoka anafananishwa na Yesu Kristo. Amen. Maana Yesu Kristo alifanyika nyoka ni dhambi. Amen. Yesu Kristo alipotundikwa msalabani alifanyika dhambi, akachukua dhambi zetu zote. Amen.
Amen.
Tukisoma katika kitabu cha Zaburi ama Isaya 53, Isaya 53 inasema ya kwamba ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Mkono wa Bwana umefunuliwa, amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Ni kwa sababu ya mimi na nani na wewe. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, hajuaye sikitiko. Na kama mtu huyu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale chini unapoteremka pale nasema sisi sote kama kondoo tumepotea, na kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi zote. Aliweka maovu yetu sisi zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama vile yule nyoka watu walipokuwa nao wanamwangalia yule nyoka, hivyo hivyo ndivyo Kristo naye tunapopitia katika mazito, tunapopitia katika shida, tunapopitia katika hali zozote zile, tunapomtazama nasi tunaweza kupona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo let us live by faith. Tutaishi katika imani tukiamini ya kuwa Yesu Kristo, tuamini kile ambacho kilifanyika pale msalabani, tuamini kile chochote Yesu Kristo alitenda ni kwa ajili ya maisha yetu. Tunapomtazama katika hali zile tunazozipitia, tunamtazama yeye peke yake, tunaamini ya kuwa kwa kupigwa kwake tuliweza kupona. Tunaamini ya kuwa alichukua masikitiko yetu, tunaamini ya kuwa alichukua shida zetu zote na tutaweza kupona katika hali zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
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 Kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 2. Waibrania 12 mstari wa 2. Waibrania 12 mstari wa 2 inasema, tuanze pale namba 1. Basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zetu, msije mkachoka mkazimia mioyo mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo sisi tumezungirwa na wingu kuu la mashahidi. Kumbuka kuwa hata kabla Yesu Kristo hajakuja walitabiri, mtume walitabiri, kina Isaya walitabiri, lakini hawakuona ile ahadi. Na kwa hivyo sisi tunaamini, isipokuwa hatuoni, lakini tunaamini. Biblia inasema amebarikiwa yule anaamini lakini haoni. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaamini ya kuwa hata tukiomba kwa imani tumeshapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni vipi tunaweza kukosa kujali wokovu namna hii? Kwa nini tushindwe? Biblia inasema pale chini Tukimtazama Yesu mwenyewe, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Alfa and Omega.
Amina.
Yeye ni mwanzo wa imani zetu na ni mwisho wa imani zetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, akavumilia na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini ameketi mkono wa kuume wa Mungu, wa kiti cha enzi cha Mungu?
Amen.
Ni kwa sababu sadaka yake ilikubalika. Mungu aliikubali sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliikubali na akaona huyu ni mtu wa kutii, na akamuweka mkono wa kuume wake, na yeye yuko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa basi Biblia inasema tutafakari sana yeye aliyestahimili mapingamizi, amen, makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, tusije tukachoka tukazimia mioyo yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huwa tunachoka, wakati mwingine unachoka wewe kama mwanadamu, ni kwa sababu ya zile hali unapitia.
Amen.
Unafikia wakati umechoka na maisha, unauliza mbona ninaomba? Hawa wana wa Israeli ni kwa sababu ya kutokutii ndio nyoka ziliachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya kumnung'unikia Musa na wakamnung'unikia na Mungu, wakasahau yale yote Mungu aliwafanyia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walisahau ile bahari walipitishwa, na walikuwa wanaona tu, wanaona vizuri kuna maji hapa, na wakaona Mungu akifanya muujiza. Amen. Wakaona Mungu akifanya muujiza, bahari ikapasuka katikati na nchi kavu ikapatikana. Amen.
Amina.
Wakaona Mungu akitoa chakula kutoka mbinguni, wakaanza kunung'unikia Mungu, wakaanza kunung'unika. Wakati mwingine sisi Wakristo huwa tunanung'unika kwa sababu ya zile hali ambazo tunazipitia. Amen. Zinatutoa katika kumwamini Mungu, zinatutoa katika hata kuhudhuria ibada. Unasema kama ibada ndizo hizo, mbona ninapitia hali kama hizi na mimi ninaingia kanisani, mimi sichelewi kwa ibada, kwa nini ninapitia hali kama hizi? Tunamnung'unikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaponung'unika tunarudi nyuma, tunarudi nyuma, ndio tunaanza kushambuliwa na majaribu. Amen.
Amen.
Tunashambuliwa na majaribu kwa sababu sasa imani zetu nazo zimeanza kuwa dhaifu. Amen.
Amina.
Petro alipomuona Yesu anatembea kwa maji, akaambiwa njoo, na akamtazama Yesu na akaweza kutembea kwa maji. Lakini alipoangalia hivi akaona vile bahari inapiga, the storms of bahari. Amen.
Amina.
Aliona mawimbi ni makubwa, akaanza kuzama kwa sababu ya zile vile kulikuwa na utisho wa bahari, upepo unavuma. Sasa anaangalia ile shida, ile focus ya kumwangalia Yesu ikatoka. Amen.
Amina.
Amen.
Ndio akaanza kuzama, akamwambia Baba Yesu nisaidie, ninaangamia. Yesu Kristo akamwambia, mbona imani yako ni ndogo namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine tunaweza kupitia katika shida, ile focus ya kumwangalia Yesu inatoka kwa sababu ya zile shida ambazo tunaziona katika maisha yetu, kwa sababu ya yale majaribu tunayaona katika maisha yetu, tunaanza na sisi kuzama, tunaanza kuisha katika imani.
Ndio.
Ndio sababu unaanza kukutana na mtu alikuwa ni Mkristo vizuri, hata alikuwa pengine ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Alikuwa anahubiri. Siku moja kulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja, na alikuwa ni mwombezi na kanisa ilikuwa imejaa sana, lakini alikuwa ni mdogo wa mchungaji, lakini alikuwa ni mwombezi na ni mtu wa kuomba na kuimba na kusoma maandiko, na manifestation of miracles zilikuwa zinafanyika katika maisha yake. Lakini ilikuja nyumba ikafungwa, na wakati huo ameenda fasting, ile nyumba ikafungwa siku ya kwanza. Landlord hakufungua ile nyumba, na yule jamaa akatoka na kutoka kwa maombi akapata nyumba imefungwa. Akauliza, huyu Mungu ninamuomba na nimetoka kufunga, nimetoka kwa fasting for 40 days, tena nyumba yangu imefungwa. Huyu ni Mungu gani ambayo ninamwabudu? Na jamaa akaachana na wokovu na akaingia katika pombe.
Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akaambiwa sasa unaweza kurudi. Akasema nitawezaje kurudi na sasa hivi mimi nimekuwa mlevi namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliweza kuombewa na akaweza kurudi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Haleluya. Kwa hivyo changamoto huwa tunaweza kupatana nazo kama Wakristo, tunapatana na mambo magumu katika maisha yetu. Hayo mambo magumu yasitutoe katika kumwamini Yesu. Hayo mambo magumu yasitutoe hata tukaanza kuzama katika dhambi. Amen.
Amen.
Unajua watu wengi wanatafuta suluhisho. Watu wengi wanatafuta ni wapi wanaweza kupata raha. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Anatafuta ni wapi anaweza kupata amani. Where can I get peace? Ni wapi ninaweza kucheka? Hata wengine wanakesha kwa klabu wanakunywa. Wengine wanakesha wakifanya mambo yao ili wapate ile burudisho, lakini haitoki. Amen. Ni ya muda kidogo tu, lakini haiwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanatafuta ni wapi ninaweza kupata furaha. Hata niliona watu wengine wanaenda wanachezeshwa, sijui kama ni wake wa watu, mtu anachezeshwa anashikwa hapa. Nikaangalia siku nyingine nikaona anachezeshwa anashikwa hapa, anashikwa, anatafuta furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Furaha tunaweza kuipata kwa Yesu Kristo peke yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Furaha nzuri inapatikana katika Kristo.
Amen.
Tunapomwangalia, tunaambiwa tusizimie roho. Amen.
Amen.
Tusichoke kumwangalia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku moja tu hiyo kitu ambacho unaona hakiwezekani, you will have a testimony. Utakuwa na ushuhuda. Ni watu wangapi tumewaona? Uliza watu wenye unaona wamefanikiwa huku, wako na magari makubwa makubwa, wako na biashara kubwa kubwa, waulize walianzia wapi. Amen.
Amen.
Sometimes tunataka vitu za haraka haraka. Amen.
Amen.
Tunataka vitu za haraka haraka tuweze kuinuka sasa hivi tuonekane sasa hivi tunajenga manyumba, tunajenga magorofa. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu inaendanga hivyo. You have to undergo every step. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upande tu ngazi moja kupanda nyingine, na Mungu mwenyewe hataweza kukuinua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ukipata saa hii hautajua vile utaweza kukitumia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo haijalishi ni hali gani unazozipitia asubuhi ya leo, haijalishi ni nini unachokipitia asubuhi ya leo, mwangalie Yesu peke yake ambaye ndiye mwanzilishi na mwenye kuitimiza imani zetu. Amen.
Amen.
Yeye ndiye mwanzilishi wa imani zetu na yeye ndiye mwenye kukamilisha imani zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So Jesus is the source and the cross is the means. Amen.
Amen.
Tuangalie pale msalabani, alivumilia yote, alikuwa na uwezo, alikuwa na uwezo. Hata hiyo msalaba ingekuwa na nguvu kwake, lakini alikuwa ni kwa sababu ya mimi na wewe, ili tuweze kupata furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio sababu siku ya leo tuko mahali hapa.
Amen.
Na je, tutawezaje? Tutawezaje kupona kama hatutaweza kujali wokovu namna hii? Tutawezaje kupona kama hatuwezi kujali kile ambacho kilifanyika pale msalabani? Wapendwa, ni nini ambacho kinaweza kukutoa katika kumwamini Yesu? Ni nini ambacho kinaweza kukufanya usije hata kwa ibada? Ni nini ambacho kinaweza kukufanya hata usimpende huyu Mungu? Haleluya.
Amen.
Je, ni changamoto? Je, ni majaribu? Ni nini ambacho kinaweza kukufanya ukaanza kuzama katika dhambi, ukaanza kuzama katika maisha? Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Yule Mungu ambaye alikuwepo wakati yule bado hajabadilika, yuko pamoja nasi asubuhi ya leo mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yuko pamoja nasi, alisema hata tuacha kamwe hadi ukamilifu wa dahari. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa tazama ili uweze kuishi. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya,
Tutaishi tukitazama.
Utazame tu nawe utaweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema katika Zaburi 46 mstari wa kwanza, Zaburi 46 Mstari wa kwanza inasema ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele hata wakati wa mateso. Haleluya.
Amen.
Na Biblia haiongei ikidanganya. Neno la Bwana ni ukweli. Amen.
Amen.
Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hautaogopa ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopeperushwa milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vyafurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atakusaidia asubuhi na mapema. Haleluya.
Amen.
Mungu atakusaidia asubuhi na mapema, lakini atakusaidia kama umemfanya kuwa kimbilio na nguvu katika maisha yako. Amen.
Amen.
Ukimfanya kuwa kimbilio na nguvu katika maisha yako, ataweza kukusaidia na mapema. Amen.
Amen.
Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Amen.
Amen.
Mimi sijui na wewe unijui, lakini Mungu ambaye anaona sirini anaweza kukujibu kwa wazi. Amen.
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 Kumbuka anasema katika John 14:3 13, tukiomba chochote kwa jina lake tutaweza kupata. Amen.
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 Ulisema naposhindwa nikuite,
Hivi leo nakuita nisikie,
usiende
mbali nami, usiniache peke yangu,
Mungu wangu uniongoze, uniongoze,
bado nakuhitaji,
uniongoze Yesu kiongozi mwema,
Moyo wangu
unakuhitaji,
niongoze
nifike salama, Mungu wangu uniongoze. Haleluya.
Amen.
Kama vile Mungu alivyo ama Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo Yesu Kristo ameinuliwa. Amen.
Amen.
Yoyote anayemtazama hataweza kufa. Amen.
Amen.
Ni nini ambacho kinafanya ukufe asubuhi ya leo? Ni majaribu mengi, ama ni shida, ama ni nini ambacho kinakufanya unaweza kufa katika kiroho? Hata Biblia kusoma inakuwa ni shida kwa sababu ya ile shida unapitia. Hata kuomba si kuombi kama vile ulivyokuwa unaomba kwa sababu ya zile shida unazipitia. Huko ndio kufa kiroho. Ni nini ambacho kinakusumbua asubuhi ya leo? Mtazame Yesu ambaye anaweza kukusaidia. Haleluya.
Amen.
Mtazame tu yeye peke yake ambaye ndiye ngome ya wokovu wako. Haleluya.
Amen.
Yeye hakupigwa pale msalabani bure, alilipa gharama. Amen.
Amen.
Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale.